Ndio.
Nikukumbushe tu, binadamu wameumbwa kusahau.
Ndio.
Fight ya kwanza mlikaa, tena mlikaa vibaya. Fight ya kwanza mlikaa, tena mlikaa vibaya.
Subiri. Subiri. Ehe. Haujasikia? Hujasikia? Nataka tena. Tena.
Akitupiga kama tumempiga na akitupiga kama tumempiga, atakaa tu, lazima aache ndala. Ya pili, raundi ya pili.
E bwana champion Shabani Mandonga kajiuliza na kautaka.
Bwana, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi na nyinyi ambao mmekuja kushangilia sisi. Lakini pia la pili nipende kuishukuru kampuni yangu ya Poza Kusoa ambayo ni management yangu mpya ambayo nipo nayo kwa sasa, imeniwezesha mpaka sasa hivi nipo. Lakini pia bila kusahau kushukuru Dr. yetu Robion Pharmacy kwa sababu naye pia anapiga sana mabondia. Lakini nataka kuambia chura anaruka lakini moto hawezi kuruka. Chura anajua kuogelea lakini akija tembo ananyamaza kimya. Wanangu, atake atapigwa, sitaki atapigwa hivyo hivyo, na sisi hatubali kwa wanyonge. Nashukuru sana.
Umesikia eh? Umesikia eh?
Bwana ndugu zangu mabibu eh. Bwana pamoja sana, kwanza nawashukuru sana kwa uwezo wa Mungu. Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kaa ukijua kabisa ukinipiga kama nimekupiga nikupiga nimekupiga tu. Yaani huyu anaitwa Shabani Kaonewa. Sio Shabani Kaoneka, Shabani Kaonewa. Kama mara ya kwanza aliweza kumpiga Mandonga, Mandonga akawa tajiri. Hasa mara hii atakuwa nani huyo? Huyu tunampiga kivyovyote atake. Kwanza hatuna njaa. Cha pili tunatembelea magari ya kifahari, sio moja tunabadilisha. Cha tatu tunamiliki hela. Kwa hiyo swala kumpiga Shabani Kaonewa liko pale pale. Akaa akijua kabisa kila ngumi tunakuja na slogan. Tulikuja na Ndoige, tukaja na Peresu Peresu, tukaja na Sugunyo. Eh bwana, ngumi tumletea sasa hivi ni ngumi na madhara sana. Hiyo ngumi inaitwa kilumbilumbi. Yaani hiyo kilumbilumbi Shabani Kaonewa akikutana nayo kilumbilumbi, kwanza ubongo wake unafuta kumbukumbu. Anaweza akasema anapigana na refa, kumbe anapigana na Mandonga mtu kazi. Alafu kaa akijua kabisa kama anakutana na laiti ya kilumbilumbi, Shabani Kaonewa, yani ambulance serikali zilete 4. Yani mguu kule, kichwa kule, mikono kule. Kipigo kinamhusu tu. Wanangu we, tarehe 26 tukiwa chini ya udhamini wa promoter Meja Semunyu, tukiwa chini ya Azam TV. Eh bwana, nasema hivi, wote ndugu zangu msikae mbali, msijifiche, mje mshuhudie Shabani Kaonewa anachokutana nacho. Manake wakati huo alikutana na Mandonga ana njaa. Sasa hivi njaa imekwisha. Hakuna njaa, ni mawe tu. Alafu vile vile, yani kuja kuongea tu na yeye. Mdhamini wangu Nyamonge Sports ameweza kuniahidi abevi mwelekezo wa Shabani Kaonewa nakupa milioni 5 za hizi. Kwa hiyo nacheza ngumi iliyokosa njaa, kumpiga lazima tu. Kwa ndugu zangu wote, jua kabisa kuna Lobby One Farmers, sawa bwana, kuna 24/7, kuna Nyamonge Sports, yani hao wote wanamdhamini Mandonga mtu kazi. Yani ale vizuri, aenjoy, afanye mazoezi kwa niaba ya kumpiga Shabani Kaonewa. Mimi sina mengi ya kusema, wana Mabibo, tuko pamoja. Mabibo stand up. Oh!
Naomba pale DJ msaidieni DJ wa Dogo Pattern apewe nafasi. Baada ya shughuli Dogo Pattern yupo. Kwa hiyo tunaomba security ambao mmemzuia DJ wa Dogo Pattern basi mpe nafasi ili aweze kufanya jambo.
Shabani Kaoneka inakuwaje kwanza?
Tunawashukuru sana. Tukutane tarehe 26 Leaders.
Bwana, mimi niko vizuri sana. Niko vizuri sana.
Bana, kuna jina jipya huku Shabani Kaonewa.
Sawa? Mapema kabisa.
Kwa majina ni kawaida yake. Kwanza naishukuru management yangu ya Poso Posoa ambayo nikiwa na mkurugenzi wangu hapa ambaye linatuwezesha au linaniwezesha mpaka sasa kuwa vizuri.
Na nimesema ndugu zangu nyinyi, hamniachi popote ninapokwenda. Liwe jambo dogo liwe jambo kubwa, lazima niwakumbuke. Na nimesema kabisa kwamba kiingilio cha chini, ndugu zangu, sitotaka mkae nyumbani.
Na kwetu sisi tukisema Poso Posoa hardware, yani kwamba usafiri bure. Umeona bwana? Kwa hiyo tunamaanisha kwamba yaje na mtu anayotaka yeye, lakini sisi lazima tumposo posoe, yani kipigo kiliko pale pale.
Mkono tu. Ukimwona Semunyu mkono tu. Hakuna kurusha taulo.
Bana, amekuja na ngumi mpya kwa ajili yako na anasema hii inaenda kufuta kabisa memory yako, na amekuwa akitamba sana.
Tukutane wapi? Leaders. Mpaka mpe mtu hamna kurusha taulo. Wapi? Leaders.
Tuambie ni nini ambacho umemwandalia Mandonga kwako wewe?
Nawashukuru sana, nimemwona.
Yeye anasema kwamba sasa hivi anakula vizuri, anaweza kanipiga.
Haya, mimi ya kwangu huwa ni mechi hizi ndogo za kubwa na wachia ndugu zangu wakubwa.
Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba hata mimi nakula vizuri na niko vizuri, kwa sababu hata ukiniangalia personality yangu na yeye inaweza kuwa kwamba hata mimi nimemzidi.
Sasa na nyinyi
Kwa hiyo leo nikwambie tu kitu kimoja. Mimi Mandonga ni kama tuseme kwangu ni kama kuku ninaofuga nyumbani kwangu.
nani huyo?
Kwa hiyo yeye atake nitamchinja, asitake nitamchinja.
Kaoneka tuliona clip yako unasema baada ya Mandonga unamtaka Twaha Kiduku.
Haya, mimi ngoja nikae, nilikuwa nawashukuru.
Kwa nini Twaha Kiduku na una rekodi ya kumpiga Hassan Mwakinyo?
Ngoja niwaletee kiama kingine cha kihistoria.
Kwa nini unamtaka Twaha Kiduku?
Nimeongea kwa sababu tulichotukana watu wa Tanga.
Kama kawaida, lazima tuweke historia.
Siwezi kumuomba sana kwa sababu ni ndugu yangu wa Tanga. Kwanza nataka nivunje ufalme wa Morogoro.
Bado una hasira na Mandonga umempiga, lakini anapata yeye nafasi, anazungumzwa yeye baada ya kuzungumzwa mshindi, na unataka kulibadilisha hilo kwenye ulingo.
Hayo ni matokeo ya Mwenyezi Mungu, lakini na imani kwa jitihada zangu na kwa management ambayo nipo nayo, yote yanawezekana. Kwa Mungu madogo.
Poso Posoa, mlikiona nini kwa Shabani Kaoneka mkaamua kuweka nguvu kwake na kumsapoti kwenye
Kwa sababu Shabani Kaoneka sisi tuna imani naye, ni bondia mzuri, na sisi tukasema tutie pesa tufanye mambo twende mbele.
kuna mabondia wengi, lakini kwa nini Shabani Kaoneka?
Shabani Kaoneka sisi kwa sisi binafsi kama Poso Posoa tumeona ni bondia ambaye yuko vizuri na akiendelea vizuri na mazoezi tunaweza tukafika naye mbali.
Umesikia maneno ya Mandonga, nyinyi kama management yake kwa sasa hayawaogopeshi kwamba shughuli inaweza kuwa nzito?
Kwa Mungu madogo, shughuli ni nyepesi sana. Tunampiga vizuri na sisi tulimpa mdomo na sisi tunachukua mdomo tuliompa. Yeah.
Mandonga ameahidiwa milioni 5 akishinda kwako.
Sisi Shabani Kaoneka mpaka saizi hapa tuna nyumba tunamjengea. Kwa hiyo milioni 5 ni hela ndogo tu. Sisi tunamjengea nyumba, wewe milioni 5 ya kupeleka wapi?
Zungumza sana mashabiki wa Kaoneka.
Sisi tarehe 26 ushindi kwetu ni lazima. Tunampiga atake asitake. Hatufiki naye raundi ya 4, tunamaliza kabisa, tunachinja.
Asante sana.
Asante sana.
Karim Mandonga.
Yeah.
Tukuite tajiri?
Kali Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kwa sasa hivi ni tajiri Mandonga.
Yaani noma tajiri kwa sababu yeye tajiri kama Bakhresa, tajiri kama Mo Dewji. Yaani Mandonga njaa imeisha.
Kwa Mandonga hana njaa sasa hivi.
Yaani njaa imeisha yani.
Anakwenda kupigana na Shabani Kaoneka tarehe 26 akiwa hana njaa hata kidogo yani.
Shabani kaonewa, sio Shabani kaoneka.
Kwa nini kaonewa bana?
Nimembatiza jina Shabani kaonewa. Sababu yeye ndo yeye alioshinda akawa analia, analia njaa moja kwa moja.
Kwa hiyo unaenda kumuonea.
Kwa kipigo kitamhusu tu. Kama hivyo ninavyokuambia, yeye mtu Shabani anamiliki madini, madini atamiliki Shabani wapi? Shabani kaonewa tu, hana mfumo wote. Hata baskeli kutembelea mjini hana. Sisi tunabadilisha magari.
Tuambie ni burudani gani ambayo Watanzania watakwenda kuipata siku ya tarehe 26 kwenye Dar Boxing Derby?
Burudani tuliyoiandaa kwa Tanzania, wakae wa fly na wa enjoy. Kuna ngumi inaitwa kilumbi lumbi. Hiyo ngumi kilumbi lumbi, ngumi na madhara sana hiyo. Yaani ikipigwa Shabani kaonewa anafuta kumbukumbu. Kama anapigana na Mandonga, atajua anapigana na refa. Na bado hapo hapo akipigwa right ya kilumbi lumbi, mwili wake unagawanyika ule. Mguu huku, mguu huku, kichwa kule, mikono kule.
Mandonga.
Ambulance nne sio moja.
Mimi Mandonga, wala wewe unapiga kwa Ambaye alikupiga ujue.
Au kuna mkwala wanasema hivi, mkwala nanasi nje una miba ndani tamu. Hii mkwala wa Shabani kaonewa, kipigo kinamuhusu tu. Kwa sababu hatuna njaa tena.
Mandonga, fight ya kwanza ilikuwa shughuli hivi. Tutegemee kuna kulipwa kisasi ama ndio vile vile akikupiga ni kama umempiga tu?
Anaulipa kisasi juu ana njaa. Ndio maana slogan yangu ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga kama nimekupiga.
Kwa hiyo lipi kisasi?
Hapa hapa nilipopanda ulingoni tu pale, nilipopanda jukwani na kushika mic, nimeshampiga KO. Kwa sababu kuna mdhamini hapo Nyamonge Sports ameniambia Mandonga nakupa milioni 5, ambao udhamini wake ndio umeleta hapa na hapa hapa pia na kuchukua maokoto milioni 5. Sasa milioni 5 blaza, nitakuwa na njaa kweli kaka? Ndio maana
Mandonga amesema anataka kufuta ufalme wa Morogoro. Akitoka kwako wewe anahamia kwa Twaha Rubaha Kasim Kiduku.
hayo yalisemwa na wanasema alisemalo lipo kama lipo laja, si ndio? Lakini bado watu waweza. Kwa sababu gani? Shughuli ya Mandonga mtukazi tu ndio ajua hii safari hii hapa, hii safari ya mwisho na ya mwanzo ndio tunampeleka kibla, maana hatuna njaa. Huu ni kumpiga lazima tu. Shabani kaonewa kipigo kinamuhusu tu. Hatuwezi kumwandalia ngumi afu tumkose.
Asante.
Asante sana.